Kuanzia mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikiliza Paulo alipokuwa akinena, ambaye alimkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Sema amen. Amen. Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja kiwete, dhaifu, kiwete, ambaye alizaliwa hivyo, hajatembea tangu alipozaliwa. Alizaliwa hivyo, kiwete kwa miguu. Paulo alikuwa akihubiri kama vile mimi nahubiri. Alikuwa akinena habari za Yesu, Paulo mtume. Biblia inasema kwamba Paulo ndiye alipotupa macho yake akamwona yule kiwete na akamwona ya kwamba ana imani ya kuponywa. Unaona hapo? Akamwona ana imani ya kuponywa. Kwa hivyo imani haikutokana kwa Paulo, ilitengenezeka kwa huyu kiwete. Paulo alimuona yule kiwete ana imani ya kuponywa, na hakuwa na maneno mengi, alisema tu simama kwa miguu yako sawa sawa. Naye kiwete akasimama hapo hapo akaanza kuenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo Paulo alitengeneza imani kwa kuhubiri habari za Yesu, akaanza kuongea habari za Yesu. Hili neno likaingia ndani ya huyu dhaifu kiwete. Na sasa Paulo naye alipokuwa akihubiri akaiona hiyo imani, akaiona hiyo imani, akaiona kwamba huyu ana imani kabisa, ameiva, ana imani ya kuponywa. Na akaongea Paulo akasema, simama kwa miguu yako uende sawa sawa. Naye akasimama hapo kwa hapo akaenda sawa sawa.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Hakuna kitu hakiwezekani kwa mtu akiamini. Chochote ambacho utakiaminia kitatendeka kwako. Imani kwa yule anayekuhudumia, halafu imani kwa Mungu aliye hai. Hakuna kitu hakiwezekani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka mchana wa leo uwe na imani ya kuponywa, uwe na imani ya kubarikiwa, uwe na imani ya kufanikiwa, uwe na imani ya kwenda mbali.
Amen. Amen. Amen.
Haijalishi mazingira yatakuwa vipi, haijalishi umezaliwa wapi, lakini imani ndani ya Mungu aliye hai, imani ndani ya mtumishi wa Mungu anayekuhudumia, hiyo itakupeleka kiwango chingine, hiyo itakupeleka juu sana. Imani, imani, imani. Kuwa na hakika ya kwamba nitanunua ploti, kuwa na hakika ya kwamba nitajenga nyumba, kuwa na hakika ya kwamba nitafunga ndoa, kuwa na hakika ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Uwe na imani, una hakika ya kwamba kwa sababu ya Yesu nitafaulu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie, je, una imani ya kufanikiwa? Angalia kama utaiona imani ndani yake. Angalia. Angalia kama utaiona imani ndani yake. Angalia kama utaiona imani ndani yake. Haleluya. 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 Hata saa zingine haina haja ya kuwekelewa mkono. Kuna mtu alikuja kwa Yesu akisema, Bwana, kuna mtumwa wangu ni mgonjwa sana kule, lakini haina haja uende huko, tuma neno tu na mtumwa wangu atapona. Maana mimi pia ni mkubwa, nikiongea na watu nikiwatuma wanaenda na mambo yanakuwa sawa. Kwa hivyo wewe haina haja uende nyumbani kwangu ati umuombee yule, sema neno tu. Yesu alisemaje? Yesu alisema, amini nakwambia, katika Israeli yote sijaona mwenye imani kuu kama huyu. Na Yesu alisema hivyo tu, na Biblia inasema waliporudi wale saa ile ile, waliangalia saa Saa ile ile Yesu aliposema hayo, saa ile ile yule mgonjwa alikuwa amepona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maana Yesu alimwangalia huyu mwenye mgonjwa ana imani ya kuponywa kwa mtu wake.
Amen.
Kwa hivyo hapo inatufundisha unaweza hata ukabebea imani mtu. Haleluya. Kama yule mgonjwa aliyeteremshwa na kitanda, wakatoboa dari mahali mkutano umejaa hivi, Yesu anahubiri, wakatoboa dari, ndio wana Yesu akaangalia. Alipoangalia ile gharama wamechukua kutoboa dari, kwa sababu hakuna nafasi ya kuingilia, akasema imani yako imekuponya, jitwike godoro lako uende. Na hapo hapo akawa mzima.
Amen.
Sema amen. Kuna vitu hatupati kwa sababu hatuamini. Hatuamini. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Vitu vya kupata hapa duniani ni imani. Vitu vyote mahitaji yako ni imani. Umwamini Mungu. Umwamini Mungu. Nishawaambia watu wengi sasa, kama usingojee kupata pesa nyingi ndio uanze kujenga. Madamu uko na ploti hiyo hiyo 10,000, tengeneza msingi, weka. Sema pastor, halafu nikishindwa si nitakuwa aibu. Hakuna kushindwa kwa imani.
Amen.
Hakuna kushindwa kwa imani.
Amen.
Chochote kimeanzishwa katika msingi wa imani kitafaulu. Ndio maana hii kanisa itafaulu. Ndio maana hata kwengine kutafaulu. Ndio maana mtu yeyote ambaye imani yake imejengwa katika msingi wa neno atafaulu.
Amen.
Biblia inasema katika Waefeso hapo 6 hapo hizo silaha za kiroho ya vita vya kiroho, anasema basi ipokeeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaizima mishale yote, si kidogo, mishale yote ya yule mwovu. Kwa hivyo shetani anashindwa kwa mtu mwenye imani. Sema amen.
Amen.
Ukiwa na imani unamshinda shetani. Hiyo ndio silaha kubwa. Ukiwa na imani unamshinda shetani. Mtoto anaanza kupitika, haya haya mame, oh, ui, kwisha, hauna imani. Sema amen. Lakini anasema kwa jina la Yesu, najua huyu ni pepo, hata kuwa na uwezo. Imeenda. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Kwa hivyo inatakikana hata mtumishi wako aone imani ndani yako. Akiona imani ndani yako, kazi ni rahisi kwake, anatamka neno. Haleluya. Haleluya. Akiona imani ndani yako, anatamka neno kama nabii, inatimia, inatimia hiyo neno. Anatamka tu kwamba kwa kadri ya imani yake. Yesu walikuja wenye ukoma, sema Bwana, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Akasema nikitaka, nataka, takasikeni. Akaonyesha. Sema amen. Na ukichunguza Yesu anasema kwa kadri ya imani yako na iwe hivyo. Kwa kadri ya imani yako pokea. Sema amen. Kwa kadri ya imani yako pokea. Imani nini? Umekaa hicho kiti. Umekaa mzee kwa hiyo kiti. Yaani hivi hiki kiti unaamini vipi kwamba hakiwezi kuvunjika? Na umekaa comfortable. Hata yaani unakiamini vipi? Sasa hivyo unavyoamini kwamba umekaa hapo na hicho kiti hakiwezi kuzama, muamini Mungu hivyo. Pige Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nikikwambia ninaamini nitakuwa tajiri ni kwa sababu nina hakika. Haleluya. Nikwambia ninaamini nitasonga mbele, basi nina hakika. Ninaamini hata watu wakiniacha, Mungu aliyeniita atanipeleka viwango vya juu. Haleluya. Haleluya. Kitu kingine ni kwamba katika imani kuna kuja automatic tumaini, kuna kuja automatic kumtumainia Mungu. Ukijijenga katika imani ya Kristo, kuna kuja automatic tumaini. Unakuwa hautumaini mwanadamu, humwangalii mwanadamu, unamwangalia Mungu aliye juu. Kwa sababu wakati mwingine Yesu aliniambia kwamba hebu jaribu, akanitokezea mahali akasema angalia juu halafu angalie chini kwa wakati mmoja. Nikafanya hivyo.
Asema nimekwambia angalia juu ama uangalie chini. So ni either uangalie chini ama uangalie. Huwezi kusema unamwangalia Mungu at the same time unaangalia wanadamu. Sema amen. Bwana tengeneza njia mahali hakuna njia, alafu unamfuata sifa. Ni vipi Bwana? Mbona haumtumii hiyo jero? Sasa unaangalia Mungu kisha kuna macho unayatupa kwa mtu fulani. Yaani umemweka kwamba yule atanisaidia. No. Ndio anasema katika Isaya, niangalieni mimi mkaokolewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati wa nyoka jangwani katengenezwa hapo, huku wakiumwa na nyoka, agizo ni kwamba uangalie nyoka wa shaba. Yaani ukiumwa tu huku, si kuna uchungu huku, usiangalie huku kwenye uchungu sasa, uangalie kule. Unafikiri rahisi wewe? Biblia inasema wengi walikufa. Sema amen.
Amen.
Wachache sana. Maana unajua Mungu yuko na principles zake, si zako.
Yes.
Wengi sana walikufa kwa sababu mama, ukiangalia umefeli. Ni kule usikie kuumwa kichwa kichwa. Hata pata lakini unaangalia juu. Maana sheria ni uangalie. Sema amen. Huwezi kusema unamwangalia Mungu at the same time unaangalia wanadamu. Kama mimi hapa nikianza kutegemea nyinyi hapa, ni wangapi tangu nianze huduma wamenifeli? Hata nyinyi ni wageni, nyote ni wageni. Kama ni kuangalia wanadamu singefanya huduma. Lakini wacha nikwambie, mwambie jirani yako hata ukaenda leo. Hujamwambia vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Niko na historia, kaa na mimi nikueleze.
Amen.
Nimewacha kuangalia wanadamu kabisa. Sema amen.
Amen.
Kuna wakati bibi yangu nilikuwa namfundisha imani. Kwa sababu tulipokuwa kule Mombasa sikuwa mchungaji. Sema vikara mimi za kuluhira wewe na bana. No, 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 no. Mimi sasa wewe ndio wewe, nasema wewe. Bana. Sasa mimi sasa akawa ni haya na vile ni mpole. Sasa mimi no beni uwe haya na usiniangalie mimi mama. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio maana mtu anaweza kufa leo ikawa unaona analia kwa sababu ya huyo mtu aliyekufa, kumbe analia maana hajui aanzie na wapi, kwa sababu alikuwa akimtegemea yeye totally. Geukie jirani yako mwambie muangalie Mungu. Mwambie muangalie Mungu. Haleluya.
Amen.
Fanya hivi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Weka imani kwa Mungu. Unaweza kuzaa watoto wakafeli wakawa hawatakusaidia.
Yes.
Mimi huwa nakaa na watoto wangu nawaambia wazi, nawaambia no no no, utengeneze sasa. Kuna Ruth ananijengea nyumba, namwambia kama kujenga jenga ndio uolewe hapo. Jenga. Unacheza na mimi, jenga. Hata unaningojea nife alafu ununue sanduku la 100,000. No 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 no. Huwa nawaambia wazi mimi, nawafundisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nawaambia my name is Pastor Ben na Chalamu. Hallelujah. Nifanye tayari sahi. Kama ni nyama nunulie tayari.
Yes.
Godoro zuri nunua tayari mtoto wangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Juzi nilienda kuhubiri kule.
Amen.
Hey, watu wali mazishi nasema no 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 no. Vile vitu mmeweka pale bure, vinaoza tu mwezi mmoja bure, hakuna kitu. Kama hukumtengenezea mtu wakati yuko hai bure. Oh, pastor anasema nini? Wakaja sasa baba, na mimi sasa nikawafuata sema ni bure. Hizo leso zinaenda kuoza. Haleluya. Kwa hivyo mzee Kadimu akujengee kabla hajaolewa. Utaniingiza? Huwezi wewe. Monica ameshtuka. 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 Sema amen. Haleluya. Fanya hivi. Usishangae. Sema fanya hivi. Sema amen. Sema amen. Weka imani.
Kipate kwa imani, hakitapotea, kitadumu. Na usihangaishwe na wanadamu, simama na Mungu wako. Mungu ndiye alikuleta hapa duniani, anajua hatima yako, anajua kila kitu chako. Mwanadamu hana mpango, hana maono juu yako. Kama Mungu atamtumia huyo mwanadamu, wacha Mungu amtumie. Sema amen. Na yule mtu akitumiwa na Mungu huwa hana mambo mengi. Akitumiwa na Mungu kwako, akitumiwa tu, akitumiwa na Mungu, kama ametumwa na Mungu hana mambo mengi. Lakini kama hajatumwa na Mungu, atakununulia hii shati, halafu atawaambia hao kwamba mnaona ile shati ni mimi nimenunua. Maana ni yeye alijituma, hakutumwa na ungepiga makofi hapo. Kuna wengine, mchungaji mwingine alimpigia simu akasema, Pastor, niko na stress. Wachungaji waombeeni, maana wengi wanawindwa na mauti ya haraka kwa sababu ya stress. Kuna mshirika alikuja kanisani, hatukawa naye, tukashirikiana vizuri, vizuri, akanunua seti ya vyombo. Halafu akakwazwa tu kidogo hapo katika kundi la kina mama, ni mama huyo, akakwazwa huko na chairlady. Basi akakwazika. Nasikia amekuja kanisani amechukua vyombo vyote, ameenda kanisa jirani hapo wanapiga hivyo vyombo. Nasikia uchungu, nasikia matresi. Muulize jirani yako, hiyo ni sawa? Alikuwa anafanyaje na amekwazwa wewe unasema si sawa? Haleluya. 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 Nikamwambia pastor, neema ya Bwana na ikutoshe. Neema gani pastor? Njoo. Wewe unataja neema na haikunisaidia. Simama kwa miguu yako, saa yangu imeisha. Haleluya. Nataka mtu mwenye imani ya kubarikiwa ainue mikono yake. Nataka mtu ambaye ana imani ya kubarikiwa. Hakuna mambo mengi hapa. Una yako. Inua hiyo mikono juu kabisa, unapokea kwa kadri ya imani. Mimi naona watu wako na imani wa kufungua biashara kubwa. Naona wako na imani ya kujenga rental. Naona wako na imani ya kujenga nyumba za kudumu. Naona wako na imani ya kununua plot. Hiyo imani, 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 imani. Ikiwa kiwete aliweza kuinuka, hata wewe uwete wako uondoke kwako, uwete wako uondoke kwako, uwete wako uondoke kwako, katika jina la Yesu. Uwete wako uondoke kwako, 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 uwete wako uondoke kwako. Akaona yuko na imani, imani ya kufanikiwa, imani ya kufanikiwa, imani ya kufanya hiyo biashara inawiri iongezeke, imani ya kutendewa miujiza, imani ya kufanikiwa. Pokea kwa kadri ya imani yako. Pokea, pokea uponyaji, pokea mafanikio, pokea miujiza. Mwangalie Mungu ukaokolewe, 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 mwangalie Mungu ukaokolewe. Pokea kwa kadri ya imani yako.